Na mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi ameweza kumtumia ujumbe mkali naibu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bi Martha Karua, huku akimtaka aweze kufanya jambo hili haraka iwezekanavyo. Chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua siku ya leo ametuma ujumbe mzito kwa kiongozi wa chama cha NARC Kenya Mheshimiwa Martha Karua, na kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, Martha Karua ni aibu kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya kwa kushiriki maandamano ya Azimio. Anasisitiza kwamba maandamano hayo si sahihi kabisa na yanaharibu sifa ya watu wa Mlimani. Anatamani kukutana na Martha Karua ili tu kumshawishi kutoanzisha mashambulizi ya kisiasa yasiyo na maana dhidi ya Rais William Ruto.
Sasa
Naibu Rais Rigathi Gachagua anadai kuwa Martha Karua amekuwa akimshambulia rais kutoka kushoto, kulia na katikati bila sababu yoyote. Viongozi wengi wa eneo la Mlima Kenya wanaomuunga mkono Rais William Ruto wamekuwa wakikosoa hali hiyo yake Martha Karua.
akijiita
Akijiita mfalme wa eneo la Mlima Kenya, naibu Rais Rigathi Gachagua anahakika kwamba mkakati bora ni kuhakikisha eneo hilo linaungana chini ya kiongozi mmoja, yani William Ruto, na kusisitiza kuwa Ruto ndiye mkuu pekee wa eneo la Mlima Kenya na hilo halitaweza kubadilika. Nikirejelea ujumbe rasmi wake Rigathi Gachagua kwa Martha Karua uliochapishwa na gazeti la The Star Kenya siku ya leo, Deputy President Rigathi Gachagua has said he will look for NARC Kenya leader Martha Karua to dissuade her from continued involvement with the embarrassing street protest, adding that her association with the demonstrations called by the Azimio coalition was causing embarrassment to Mount Kenya people, particularly those from her Gichugu. Gachagua pia ameweza kusisitiza kuwa Karua ametengwa katika mazungumzo ya pande mbili na kwamba anafaa kuepuka kuchangamana na Raila na washirika wake.
backyard.
Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na madai yake Rigathi Gachagua? Je, una lipi la kumwambia? Na kuachia uwanja huo wa comment section, na nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe.